Sema ukweli, wahenga mlitupimanga haki. Wahenga kuna methali zingine zenye mlitoanga zenye hata methali ni za uongo. Ati aliye juu mgoje chini. Kiaje na kiniangukia? Ama hiyo ngazi yenye amepanda labda inatingika niangukie. Hiyo methali nao mlidanganya ati polepole ndio mwendo. Una imagine unapeana msaada alafu mhenga unaniambia polepole ndio mwendo nisikimbilie msaada. Ai, ti haraka haraka haina aji, haraka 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 haina baraka kiaje? Ati kidole kimoja kivunji chawa. Ai, uongo. Kwani chawa ni ng'ombe? Sasa kidole kimoja kivunji chawa kiaje? Chawa. Chawa. Ah! Mulitudanganya. Nimeahidi Yesu kumutumikia, wewe ni Bwana yangu, ni rafiki pia. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Good morning my papa.
We KADUSKO.
Shangwe kwa Bwana Yesu.
KADUSKO. Mbona umevaa viatu zangu?
Kiatu yako baba, hii kiatu ni yangu, nilibaiwa na mama. Kwani unakacheki aje?
Hapana, hapana.
Leo nitaringia walimu shule.
Hapana, hapana KADUSKO, hii kiatu ni yangu, nilinunuliwa na mama yako jana.
Gani?
Hiyo kiatu.
Baba, hii kiatu ni yangu, nilinunuliwa na mama. Mama alinitaka.
KADUSKO, nakwambia hii kiatu nilinunuliwa na mama yako jana, sawa? Sawa?
Hapana, hiki kiatu ni yangu. Mama ndiye alinibaia.
KADUSKO, I am telling you hiyo kiatu nimenunuliwa na mama yako, okay?
Hii ni kiatu yangu baba, sana bishania kiatu yangu pia wewe.
No. KADUSKO, I am telling you, sijui mbona unisikii. Nakwambia hii kiatu nilinunuliwa na mama yako jana.
Baba, hii kiatu ni yangu. Si mimi nilipata hapa nikapima na inanitoshea. Hii ni kiatu yangu.
Can you please KADUSKO?
Baba, hii kiatu ni wewe ndiye unisikii.
Nini mbona unisikii? Mbona haunisikii? No, I am telling you hii kiatu nimenunuliwa na mama yako.
Wewe, KADUSKO na babako. Yaani mmemka hii asubuhi yote mbishanie viatu.
Sisi ni baba, imagine baba anakuja anapata kama nimevaa kiatu, anasema ati ni yake. Na ni yangu, wewe ndio ulininunulia. Mama, hebu ongea na baba before nimkule makofi hapa hivi.
Ati unipige?
Oh, pole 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 baba, hapana, nilikuwa nataka kuita Wangeshi akuletee kofi.
KADUSKO, ati unipige?
Wangeshi, letea baba kofi atulie.
Unafikiri sijasikia we? We.
Ona hiyo kiatu hata nilitoa kwa chama, nilipewa na wamama wa chama.
Wakasema uniletee, si ndio mama?
Mimi nikaona tu nikuje nayo na mwenye atapima imtoshe basi, viatu ni zitakuwa zake.
Na mimi si nimepima na ikanitoshea.
Mama KADUSKO, hata mimi nimepima hizo viatu na pia mimi zinanitoshea, so you know?
Sasa nyi fanyeni hivi. Kaeni chini muongee, mkubaliane, mjue mwenye atachukua hizo viatu. Juu kuongea ukweli hamwezi zivaa nyinyi wote.
That is very simple. You know, I'm the man of the house. Kwa hivyo it goes without saying hiyo kiatu nitavalia, sawa?
Hapana baba, hakuna venye unaweza vaa kiatu mpya na sura yako ni kiatu. Wewe unafaa tuendelee kuvaa hizo viatu zako mzee, ndio zimachi na uso yako. Juu ukivaa kiatu mpya na uso yako ni utaharibu look.
Ati umesema nini? Ati umesema nini?
Sura yako ni kiatu.
Umesema nini? Ni mimi unaita sura kiatu?
Hapa ilikuwa tu example ya kukuonyesha mimi ndio nafaa kuvaa.
Eh?
Ni abbreviation.
Example, si ndio? Sasa KADUSKO, nimesema hivyo, hizo viatu utoe. Hautavaa hizo viatu, mimi ndio nitakuwa nazivaa.
Ai baba, hii kiatu mimi ndio nafaa.
Umesikia? Nimesema hizo viatu utoe. Hauvai hizo viatu, mimi ndio nitavaa hizo viatu.
Ai mama msiongee na baba.
Umesikia? Nimesema utoe hizo viatu haraka. Toa hizo viatu haraka.
Ah, baba pia saa zingine ukuangi fair pia.
KADUSKO, nimesema utoe hizo viatu very fast. Hautakuwa ukizivaa, mimi ndio nitavaa. Toa hizo viatu.
Tachukua uvae ukuwe president.
Toa. No. We. Shinde hapa. Now you learn respect. Baba yako sio mtu wa kuongelesha hivyo.
Baba unakaanga aje pia wewe na hiyo taweli yako mzee.
KADUSKO, wachana na yeye. KADUSKO.
Haya.
KADUSKO. Aona ndakununulia viatu zako. Sawa? Sawa KADUSKO.
Mimi sijui mnakaanga aje kwa hii nyumba. Nenda kwa hii nyumba sijui mnakaanga aje. Kwa hii nyumba mnanitreating aje? Kama mko mnataka kunizaa si mkaniambia nikaenda na tumbo hata kwa sitawahi kula hata sitaenda choo. Mkae huko na hizo viatu zenu.
KADUSKO.
Nyonga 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 nyonga, sitorudi tena kunyonga Wakenya. Oye, oye, mwambie Karao nimeokoka, sitorudi tena kunyonga Wakenya. Nyonga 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 nyonga, sitorudi tena kunyonga Wakenya. Mwambie Karao nimeokoka, sitorudi tena kunyonga Wakenya.
Mwambie Karao nimeokoka, sitarudi tena kunyonga Wakenya.
Nyonga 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 nyonga, sitorudi Tena kunyonga wa Kenya. Hallelujah. Hallelujah. Sasa unaona sikudanganya, sasa ndio wamelala hapa. Actually nilikuwa naenda choo, alafu nikawaona kwa umbali wakiwa wamelala hapa hivi. Huyu ni Watchman na Stella, your favorite prefect. Kwanza wamelala kwa uwanja mwalimu. Nini inafanyikanga kwa uwanja? Ni kucheza ball. So maybe wanatafuta ball, you never know.
Huyu ni watchman.
Huyu ni Watchman.
Na huyu ni Stella.
Ni yetu cha.
Fanya hivi, get me a bucket of water.
Chani kuletea maji moto, baridi ama cocktail.
Na wewe Stella.
Yes, sir.
Yaani hii shule yote umekosa kazi ya kufanya ukasema utalala na watchman, si ndio?
Cha Stella ni kitu amezoea. Stella amezoea kufanya kulala na Watchman. Ni kitu amezoea kufanya usiku au toka nje ya unatoka ndani ya dorm usiku. Kumbe unakuja kulala na Watchman. Eh? Kila usiku unatoka ndani ya dorm. Kwa hivyo unatokanga alafu unarudia mattress baadaye unakuja mlala na Watchman, si ndio? Juu ni mattress yako. Si ndio?
Mwalimu.
Kwa hivyo ni kitu amezoea.
Ni kitu amezoea.
Mwalimu.
Hata alikuwa anataka kunifloss nikakataa.
I swear, Mwalimu, I swear I can't explain what I'm doing outside here, but she's lying.
I'm not lying. Ati I'm lying. See, I'm not lying. Okay, you are saying that I'm lying. Eh? Let me ask you one question. Mbona tumekupata hapa nje kama umelala na Watchman? Mbona? Mbona mattress yako iko hapa nje? Mbona? Mbona blanketi iko hapa nje? Mbona? Tell us mbona? If I'm lying, mbona?
Stella, I am so disappointed in you. You had a very bright future, but umeamua kazi yako shule hii itakuwa kulala na watchman. Now this is what I want you to do.
No, Mwalimu.
Nataka uende dorm, you take your box and everything that belongs to you, you are going home.
Uende nyumbani.
Umesikia? Eh?
Cha atatuambukiza hiyo tabia mbaya. Actually hata ni kama ameniambukiza juu sana sikia kulala na wewe. Oh my God. Pole popote yeye ndio shetani.
Unaona
Yeye ndio shetani.
sasa unaniharibia wanafunzi.
Shani yeye ndio shetani.
I swear, Mr. Kilonzo, I can't explain, but please, I can't go home. Please, please.
Nimesema uende kwa dorm, uchukue your box na everything that belongs to you, you are going home.
No.
Utoke.
Umesikia? Na nisijirudie tena. Nikirudi sitaki kukupata hapa.
Mr. Kilonzo. Mr. Kilonzo!
Wewe hapana, wewe hapana.
Mr.
Wewe usilale na principal, unaenda kulala na teacher wetu.
Kilonzo!
Shaenda, I'm protecting you from her. Shaenda na kuprotect asikufikie.
Mr.
Unaenda kulala na teacher wetu.
Kilonzo.
Finally, my plan has worked. Sasa utaenda nyumbani, alafu nibaki kwa hii shule nifanywe prefect.
What?
Yes.
Veronica! So you mean you are behind all this?
Yes, I'm behind everything. Kwa sababu wewe Stella umezoea. Umetuzoea, kazi yako ni kutuandika noisemakers kwa class, tunachapwa and you don't want to change. Si ndio? Now I finally dealt with you. Utaenda nyumbani nibaki nikuwe prefect. Yeah.
Veronica!
Umezoea.
This time, you've gone too far.
Nini? Utafanya nini?
Veronica! I'm telling you! Veronica, come here!
Uanza kunipiga.
Come!
Oh.
Come here! Veronica! I swear! I swear, Veronica! Put me down!
Unanipiga mimi. Shami hata nakuua.
Put me down!
Nakuua.